Mashabiki wa Manchester United katika kaunti ya Bungoma wako katika harakati za kukamilisha maandalizi ya tukio kubwa la hisani litakalofanyika Aprili mwaka ujao, ambapo kaunti hiyo itakuwa mwenyeji wa hafla hiyo. Tukio hili linalenga kuinua elimu na wanatoa wito kwa serikali, wawekezaji na wananchi kuungana kuhakikisha mpango huu unakamilika. Mwenyekiti wa chama hicho cha Manchester United katika kaunti ya Bungoma amewahimiza mashabiki wa klabu hiyo ya Uingereza kusaidia chama chao, akisema kuwa kimeleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wakazi.
This group was started in 2016, and in 2018 it formed its CBO, which has been running up to today. And Manchester United fans Bungoma have been involved in different charities. For example, visiting the orphanages. They have gone to feed the street kids. We have also been able to donate blood every February, that is Valentine's Day. We welcome even all the members. Like next year, February, we'll be doing blood donation, and we have been doing it yearly. We also have charity events that we involve in outside the Bungoma County. We do it national wide. Like the last one we did it at Nanyuki, which we were handed a flag to host next year.
Wakizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Mwananchi ya Tandao, baadhi ya wanachama walitoa wito kwa mashabiki wa vilabu vingine kushirikiana nao ili kuinua maisha ya Wakenya.
Like Chelsea and Arsenal and maybe Manchester City or Liverpool. I think you should have the same initiative also. You people should get together and do this and help the society. Apart from watching football, you can do the charities, you can help the kids, and it will be a good thing to the society also. We shouldn't focus on football only. We should also focus on ourselves, and that will be a better thing to the society.
Tukizingatia muda ambao chama hicho kilianzishwa, wanachama hao wanasema kuwa wameweza kutoa msaada kwa wengi, ikiwa ni pamoja na kulipa karo za wasiojiweza, kutoa vyakula na hata mavazi.
Tumeweza kusaidia watu wale wa magonjwa, wale hawana chakula, na hata ilifikia hatua ambayo tumeweza kulipia baadhi ya watoto au wanafunzi karo hadi kidato cha nne. Na mimi kwangu that is a plus, sababu at least nimeweza kuchange maisha ya mtu ambaye hakuwa na ndoto kabisa.
Wanasema kuwa ingawa shirika linakabiliwa na changamoto kadhaa, wamewataka washikadau mbalimbali, mashabiki na viongozi wa serikali kushirikiana nao ili kuimarisha maisha ya wananchi.
Having members who will be available in charities. For example, like we had like a charity event in Nanyuki recently, whereby we have members in Bungoma, but now there is that availability in Nanyuki where we need members to go and represent us as Bungoma counties, and that one is due to funds. So kukosa funds, mtu anafikiria going to Nanyuki is very far and I need some transport, accommodation, food. So that is one challenge whereby we cannot be in a position of funding everything fully as members.
Aidha, walitoa wito kwa wale wanaopenda kusaidia chama hiki kwamba wanaweza kutuma msaada wao kupitia paybill number 542542, account number 390039, account name Manchester United BGM. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.